Ukiwa na Bible pamoja na notebook yako, nataka leo tujifunze. Na kwa faida wale wanaoandika, andika au somo letu linasema too much money. Too much money. Kuna fedha nyingi. Kuna fedha nyingi. Na Biblia yangu inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 18, Biblia inasema kwa Mungu wetu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Kabla sijaendelea, sema e Bwana Yesu. Sema kwa imani, e Bwana Yesu, imeandikwa ya kwamba kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 ya kwamba ndiye unipaye nguvu za kupata utajiri. Wewe ndiye unipaye nguvu za kupata utajiri. Jumapili ya leo napokea nguvu za kupata utajiri.
Kupata utajiri.
Jumapili ya leo napokea nguvu za kupata utajiri.
Jumapili ya leo pokea nguvu kupata utajiri.
Napokea nguvu za kupata utajiri.
Pokea nguvu kupata utajiri.
Napokea nguvu za kupata utajiri.
Pokea nguvu kupata utajiri.
Napokea nguvu za kupata utajiri katika jina la Yesu.
Pokea nguvu kupata utajiri katika jina la Yesu.
Piga Bwana Yesu makofi, piga Bwana Yesu makofi. Thank you Jesus, thank you Jesus. Moja kwa moja naomba tuende kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile 24 mstari wa 11.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje mtumishi?
ikawa wakati walipoletewa kasha,
Walipoletewa kasha,
wasimamizi wa mfalme kwa mkono wa Walawi,
wasimamizi wa mfalme kwa mkono wa Walawi
nao wakaona ya kwamba kuna fedha nyingi.
wakaona ya kwamba kuna fedha nyingi. Na hilo ndilo somo letu, kichwa cha somo letu kinatoka hapo.
Huja
Kuna fedha nyingi, too much money.
Yes.
Endelea mtumishi.
Huja karani wa mfalme
Huja karani mfalme
na msimamizi wake kuhani mkuu,
na msimamizi wake kuhani mkuu
wakatoa yaliyomo kashani.
wakatoa yaliyomo kashani, fedha zilizomo ndani ya kasha.
Kisha ulichukua kasha na kulirudisha mahali pake.
Kisha walichukua kasha na kulirudisha mahali pake.
Ndivyo walivyofanya siku kwa siku,
Ndivyo Yosia alivyofanya kila siku.
wakakusanya fedha tele.
Wakakusanya pesa tele, wakakusanya fedha tele. Hili ni somo ambalo baadhi ya watu, so napohubiri hapa, kuna watu ambao tunarekodi hapa, kuna watu ambao wameokoka kumliko Yesu. Haleluya. Kuna watu wale ambao wameokoka kumliko Yesu, ambao wakisikia mafundisho kama haya huwa wanakereka, huwa wanakereka. Unaposikia tunaambia nahubiri kuhusu mafanikio, huwa wanakereka, lakini hawajui ya kwamba ukisoma kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura 8 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba Yesu alifanyika maskini ili mimi na wewe tupate kuwa matajiri. Kwa Yesu aliishi maisha ya kimaskini. Sio kwamba alikuwa ni maskini, no, lakini alifanyika yeye maskini ili mimi nisipitie maisha ya kimaskini. Wewe usiishi maisha ya kimaskini. Haleluya. Sema nakataa umaskini. Nisaidie tena kwa sababu sema nakataa umaskini. Kwa kuna baadhi ya watu wanatukuza umaskini, lakini wanasahau ya kwamba Yesu mwenyewe alifanyika maskini ili mimi nawe tupate kuwa matajiri. Lakini pia wajui ya kwamba Mungu wetu ndiye anayemiliki utajiri wote. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile 21 mstari wa 21, Biblia inazungumza kwa habari ya mbingu, ya kwamba milango ya mbinguni haijatengenezwa na bati, haijatengenezwa na mbao, lakini milango yote ya mbinguni imetengenezwa kwa lulu.
Zimetengenezwa kwa dhahabu. Kwa hivyo unapotembea katika barabara za mbinguni, hakuna vumbi, hakuna lami, ni dhahabu. My God, huu ndio utajiri wapendwa. Yaani umbali kutoka hapa mpaka mjini ni dhahabu tupu, kutoka umbali huu mpaka da ni dhahabu tupu imelala. Mbinguni kuna utajiri. Bwana apewe sifa. La fedha sio mbaya, hela sio mbaya. Jamani, wangapi wako kanisani? Pesa sio mbaya,
Amen.
lakini matumizi ya hela ndio yanaweza kawa mabaya.
Yes.
Mimi nitatumia pesa, wewe utatumia pesa, utanunua gari. Lile gari utalitumia kwa ajili ya kubeba watumishi pamoja na kubeba kwaya kwenda kurekodi nyimbo. Hayo ni matumizi ya hela.
Yes.
Na mwingine atatumia hela ile ile, atanunua gari, lakini gari lake ataligeuza litakuwa ni guest house, lakini pia atalitumia kulipeleka club aende akanywe pombe. Hayo ni matumizi ya hela ile ile. Kwa mimi nimetumia ile pesa kwa ajili ya kununua gari, lakini ile gari nitumie kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na wengine anatumia pesa ile ile, lakini anaitumia kwa ajili ya anasa za ulimwengu. Mungu anataka umiliki pesa, lakini pesa zisikumiliki wewe. Mungu anataka umiliki pesa mwezi huu wa nne, lakini pesa zisikumiliki.
Hallelujah. Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitu ambacho Mungu hakipendi ni wewe, ni pesa zikumiliki wewe.
Yes.
Maana hela ikikumiliki wewe itakuendesha. Lakini wewe unatakiwa umiliki pesa, lakini pesa zisikumiliki wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri sura 7 mstari 12, maandiko yanasema kwamba pesa ni ulinzi, fedha ni ulinzi, ni security. Ukiwa na hela ni ulinzi tele. Lakini pia Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Pesa ni jawabu la mambo yote. My God, ni jawabu la kila kitu. Na ukiangalia Mwanzo sura ya 47 mstari wa 14, Biblia inasema hivi, Yusufu alikusanya pesa za nchi yote ya Misri pamoja na Kanaani, hela zote alizikusanya kutoka katika mikono ya watu. Huyu ni mtu mmoja, ndio ilikuwa huduma yake akiwa kama waziri mkuu. Alikusanya pesa zote akawa nazo mikononi, za nchi nzima za Misri pamoja na Kanaani, zote akawa nazo. Wapendwa mlioko hapa kanisani, yeyote aliyemwamini Mungu katika mwezi wa nne ambao tumeingia, limekuja kukutangazia kama Mungu wangu aishivyo, mwezi wa nne mikono yako itashika pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Mikono yako itashika pesa katika jina la Yesu. Na kutabiria kwa ajili ya biashara unayofanya, kwa ajili ya kazi unayofanya, hiyo mikono naiona, hiyo mikono hiyo, hiyo mikono hiyo, mikono hiyo itacheza na pesa katika jina la Yesu. Haujashika hela ya maana mwezi wa kwanza, haujashika hela ya maana mwezi wa pili, haujashika hela ya maana mwezi wa tatu, lakini mwezi wa nne rakayaseketekata rayaseketalarosa, mikono yako ishika pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Fungua mikono yako hivi.
Amen.
Kanga leo ataziachia katika jina la Yesu. Leo ataziachia kwa jina la Yesu. Yeyote yuko mahali hapa na unaamini neno hili, mtu yeyote ambaye ameshikilia hela zako anazuia mkopo unako kufuatilia hela ambazo unazifuatilia, leo nakukabidhi katika jina la Yesu. Leo nakukabidhi katika jina la Yesu. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Kuna watu wanataka kufanya mambo lakini mambo yenu yamekwama. Unataka kuanzisha kitu lakini mambo yamekwama. Unafuatilia hapa hela, mtu amesimama. Umefuatilia hapa, mambo yamesimama. Kwa maana utaendelea mpaka leo, lakini mwezi wa 4 naona mabadiliko makubwa ndani ya kanisa la Bwana. Naona mabadiliko makubwa juu yako. Mambo yako yote yanabadilika. Mambo yako yote yanabadilika katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema napokea fedha, napokea fedha, napokea fedha, napokea fedha, napokea.
Napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu.
Karabadosalakratea. Biblia yangu inasema kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema kuna mtu mmoja ambaye alishika pesa za bosi wake, badala ya kwenda kuzizalisha akachukua ile hela akaenda kuifukia. Kachukua hela ya mtu, badala ya kwenda kuizalisha akaenda kuichimbia ardhini. Leo inua mikono yako juu, latangaza kwa jina la Yesu, mtu yeyote aliyefukia pesa zako, mtu yeyote aliyechezea uchumi wako kichawi, naamuru katika jina la Yesu Kristo, naamuru kwa damu ya Yesu Kristo, uchawi wako unaharibika mchana asubuhi ya leo, uganga wako unaharibika asubuhi ya leo, naamuru achia katika jina la Yesu.
Amina.
Sema achia, sauti yako inibariki. Sema achia, sema tena achia, sema achia, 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 achia. Iwe kama alichukua pesa zako akaenda akaziweka kaburini, leo zinarudi kwenye mikono yako.
Amen.
Leo zinarudi kwenye mikono yako.
Amen.
Mwanangu, hujawahi kushika hela, lakini huu mwezi nakupa guarantee, utashika, utacheza, utashika hela.
Yes. Amen.
My God, utabadilisha menu ya kula chakula, utabadilisha mpaka na mtoko unaotoka. Pokea hela katika jina la Yesu. Pokea fedha kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote walikobana hela zangu, mahali popote walikozuia hela zangu, mahali popote Wapendwa, nisikilize. Magomvi mengi unayaona, magomvi mengi unayaona kwenye ndoa zetu, chanzo ni hela. Magomvi mengi unayoyaona katika ndoa zetu, chanzo ni hela, ni hela. Na Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44, Biblia inasema kanisa la mwanzo, kanisa la mwanzo lilikuwa na ushirika mmoja. Kila mtu alikuwa na hela. Kile kanisa la mwanzo walikuwa na mali, kila mshirika. Hey, naongea na watu Jumapili leo jamaa. Kila mmoja alikuwa na hela. Apostle ana hela, Pastor Dada ana hela, Pastor Clara ana hela, mama fulani ana hela, kaka fulani ana hela, dada fulani ana hela, mpaka watoto wana hela, wana vyakula vya kutosha.
Yes. Yes.
Biblia inasema wakaanza kuondoka kwenda nyumba kwa nyumba. Yaani leo mnakula kwa apostle kanisa zima, kesho tunaenda kwa Pastor Clara tunakula, kesho kutwa kwa mtumishi wa Mungu pale Madani, siku nyingine kwa Pastor Dani.
Amen. Yes.
Yaani mpaka mwaka unaisha ni kula tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani leo, yaani ni mzunguko. Achana hii nyumba kwa nyumba tunapigaga kavukavu ya ni msosi wa hatari.
Mm. Amen.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Biblia inasema wakala kwa furaha na mioyo meupe.
Mm. Yes.
Achana ambao unatupanga soda lakini moyo mweusi. Lakini Biblia inasema mioyo meupe. Haleluya.
Yes.
Manake wanavyo. Hili ndilo kanisa la mwanzo.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sio kwamba kanisa la leo mshirika huyo kapinda kiuno, wengine kapinda mguu, wengine kiwete, hana hela. Kanisa la mwanzo, hey, kila mmoja ana hela.
Amen.
Mimi nina hela, Apostle ana hela, mshirika una hela pale, kila mmoja ana hela.
Mm. Mm. Mm.
My God, hili ndio kanisa nalolitaka mie.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Hey, unajua kama kila mmoja ana hela,
Mm.
unaweza ukashangaa makanisa mengine kununua mfano laptop kama hii ni harambee zinapigwa hapo kama 4-5 mwaka mzima, wote tunachangia laptop hii, na wote ni viwete, hawana hela.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini hili kanisa hili mwezi wa 4 huu, kila mwanadamu, kila anayesali mahali hapa, ninatabiri juu yako katika jina la Yesu, uwe na hela katika jina la Yesu Kristo, uwe na hela katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Maisha yako yabadilike, uchumi wako ubadilike, mambo yako yatakate katika jina la Yesu, mambo yako yatakate kwa jina la Yesu, mambo yako yanyoke katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe imagine kama kila mmoja ana hela, kila mtu ana hela. Ndivyo kanisa la kwanza lilivyokuwa. Kila mmoja alikuwa na maisha mazuri. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10 unaanzia mstari wa 21 unakwenda mpaka mstari wa 27. Biblia inasema hivi, mstari wa 26, Biblia inasema Sulemani alikuwa na mali na utajiri kuliko wafalme wote wa duniani. Huyu alikuwa ni Sulemani, alikuwa na mali, alikuwa na utajiri kuliko wafalme wote wa dunia. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Sulemani vyombo vyake vya ndani vya kulia chakula, vyombo vya kulia chakula vyote vilikuwa ni dhahabu. Hakuna cha plastiki, ni dhahabu.
Amen. Amina.
Sahani dhahabu, vikombe dhahabu, kila kitu dhahabu.
Amen. Amen. Amen.
Lakini Biblia pia inasema alikuwa na meli. Alikuwa na meli. Lakini meli hii ilikuwa inaenda kuchukua mizigo Tarshishi. Inapokuja ilikuwa inakuja na dhahabu, ilikuwa inaleta fedha, ilikuwa inaleta pembe. Biblia inasema kwamba ilikuwa inaleta tausi mpaka na nyani. Ikasema Sulemani alikuwa anapeleka wapi nyani? Nyani zinabeba kwenye meli mwanangu, zinaletwa kwa Sulemani.
Amen.
Kwa tajiri. Lakini Biblia inasema alikuwa na magari 1400.
Amen.
Yaani akiyapaki mahali hivyo unafikiri kwamba labda ni yadi ya kuuza magari. 1400. Lakini Biblia inasema katika sura, maandiko yanasema kwamba palikuwepo na fedha katika enzi ya Sulemani, fedha. Jinsi Biblia inasema ukiingia Yerusalemu, jinsi unavyoona mawe ndivyo ilivyokuwa palipokuwepo na fedha Yerusalemu kipindi cha Sulemani.
Amen. Amen.
Haya ni madini ya fedha. Yaani jinsi unavyoona mawe hapo nje wakati wa Sulemani, yaani hayo yote ni fedha zote hizo. Leo hela. Achana na wewe ambao ukiwa na 1000, oh, mahali unapoifungia mwanangu, wewe mwenyewe ndio unaijua. Yaani unakafungia mahali. Na mzee mmoja ambaye my God, yaani mahali alipofungia ile hela kwanza, maana alikuwa anafunga na maliboro kama 7, alafu alipoidumbukiza, my God, huku ndani ana makaptula kama 7, ni kwenye kaptula ya ndani. Umaki heli toke ni shida. Huyo mtu ni maskini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ukiwa na hela, my God, sebuleni hela, chumbani hela, Bwana apewe sifa, kila mahali hela.
Yes. Yes.
Hata mtoto akiiba shilingi 500 huwezi ukajua. Unao hela. Lakini kama una hela ikiondoka hata 100, unajua 100 yangu imeondoka. Unakabana na mtoto. Leta 100 yangu. Leta 100 yangu. Lakini kama una hela hawezi ukajua hata 100 imepotea. Maana unazo hela za kutosha.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sulemani alikuwa na fedha kila mahali, huko nje kote zimetapakaa. Lakini maandiko pia yanasema, unaposhuka inasema kwamba watu walimletea vitu.
Yes.
Walileta farasi.
Yes.
Walileta silaha za kivita. Walileta marhamu, manukato, vitu vizuri walimleta Sulemani.
Amen.
Lakini ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari 22, Biblia inazungumza kwamba, inazungumzia kuhusu menu, bajeti ya menu ya Sulemani kwa siku. Mstari wa 22, Biblia inasema kwamba kwa siku Sulemani alikuwa anakula debe 30. Hiyo ni bajeti ya siku moja. Debe 30 za unga, debe 60 za ngano, ng'ombe 30 zinachinjwa kwa siku, kondoo 100 kwa siku. Lakini Biblia inasema pia kuku, swala pamoja na kulungu wanono kwa siku. Hiyo ni bajeti yake ya siku. Bali alikuwa na utajiri wa kutosha, kuna mali. Bwana apewe sifa. Wapendwa, akili yako ikibadilika, mambo yako yatabadilika. Ngoja nisikie. Akili yako ikibadilika, Uchumi wako utabadilika.
Amen.
Akaunti yako itabadilika.
Amen.
Pochi yako itabadilika.
Amen.
Wallet yako itabadilika.
Amen.
Akili yako ikibadilika katika eneo la uchumi, kila kitu kitabadilika.
Yes. Amen.
Watu wengi wanadhani vitu vilivyochakaa ni vya kanisa. Kama hili lionekana limeokoka, lazima nichakae, niishi maisha ya uchakavu. Mimi nayakataa kwa jina la Yesu. Mimi nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wangu na utajiri, lazima na mimi nione fedha kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili onekana umeokoka, uvae koti ambayo imejikunja, kiatu chenye ukikiona unafikiri kwamba ni mdomo wa samaki, nywele zimezagaa, natembea na baiskeli, wakati mwingine hata baiskeli sina, natembea. Unasikia mtu anasema wale watumishi wa zamani ndio walikuwa watumishi, wale watumishi wa zamani ndio walikuwa watumishi, maana wale walikuwa wanatembea kijiji kimoja mpaka kingine. Ni zamani, maana kwanza hata barabara zilikuwa hamnaga. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi nimeokolewa kwa nyakati hizi.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kama nafikiria kudanganya baadhi yetu ambao tuliokoka hapa, okay, achana na baadhi yetu. Ngoja tuanzie hapa. Maana hapa penyewe si palikuwa ni porini, pastor. Si ndio Pastor Dan? Hapa penyewe si palikuwa ni porini. Na uzuri Bariki yuko pale. Amen. Wakati tunaanza hapa kanisa, ule kijana pale ndio alikuwa anatupigiaga ngoma. Sio ngoma, ndoo. Tunapiga mapambio kama vichwa ni vibovu. Haleluya. Okay, tuondoe haya madude. Tuanze ngoma. Hapa vijana wengi wanaondoka hapa, mtawaona. Bwana apewe sifa. Hiki tena wenyewe waliniambia, nafikiri wote mnahangaika hapa kutafuta vyombo, si ndio? Tuweke hapa drum, tuweke hapa system nzuri. Maanake anataka tuende na nyakati. Basi nenda kwenye ile old fashion ile fashion ya zamani ile. Nenda kule. Ngoja maposto alikuwa anamuonyesha rafiki yangu, alinitumia picha moja ambayo ndio tulianza naye maisha. My God. Ukiona ile picha utafikiri ni misukule ilikuwa inatembea. Oh yeah. Bwana kwa sifa. Kama maposto, mbona kama ulikuwa unakufa? Ukiona hiyo picha, alafu hiyo ndio ilikuwa ni Sunday best. Naposema Sunday best maana ndio mtoko wa Jumapili. Tulikuwa tunatoka tunaenda Jumapili.
Yes.
My God. Huyu dada hapa ni kama korongo hilo la hapa hili. Mimi hapo kumbe ukiwa na hela hata unakuwa mweupe. Nilikuwa mweusi. Hiyo picha mwambie hapa posa waonyeshe. Hapo ndo tulipoanzia maisha mwaka 2009 10 kama sikosei. Hey, hiyo suruali. My God, mtashona wawili. Hey, sasa mwenzetu ambaye ni rafiki yangu alinitumia picha ameshika hivi. Baada anatushangaa hawa na ndoa ni shida. Nikasema poverty ni mbaya, umaskini ni mbaya.
Yes.
Maskini ni mbaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni mbaya, usiupende, ukatae kwa jina la Yesu.
Hey.
Hiyo ni roho.
Mm.
Amen.
Amen.
Yule anataka achakae, acha achakae, atakuwa ni rafiki yake Lazaro. So katika Biblia nzima mtu pekee ambaye alikufa maskini ni Lazaro. Basi itakuwa ni Lazaro wa pili katika kizazi chetu. Lakini watumishi wengine wote kwenye Bible hakuna aliyekufa maskini. Na wewe hautakufa maskini katika jina la Yesu.
Yeah.
Hautakufa maskini katika jina la Yesu. Utajiri utakuja kwenye mikono yako. Mali zitakuja kwenye mikono yako. Longela kanisa mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Yes.
Bwana apewe sifa. Na hii ndio kiburi changu mie. Ili kanisa tangu tumelianzisha hapa hatujaipataga mchango wa nje pastor hata shilingi 10.
Hata shilingi 100. Tujafanyaga sijui fundraising sijui hamna. Tuliwahi kufanya hivyo, tukamwalika bwana mmoja ambaye alikuwa ni diwani kwenye fundraising. Akaja kala hapa ukubwa wetu hapa, na alikuwa ni diwani wa Sokoni Wane. Akatuahidi shilingi 50,000. Akatokomea na ile hela mpaka leo ile 50,000 hatujai kuiona. Akaja mwingine tena tukamwalika katika fundraising nyingine ya pili, akaahidi 200,000, kwa sababu yule alikuwa ni mwanasiasa, ngoja tualike mtumishi. Mtumishi akaja akaahidi 200,000, akatokomea. Ndio maana nawaombea kila mmoja awe na hela kama kanisa la mwanzo.
Amen.
Kila mmoja huku kujae, huku kujae, pochi ijae, Bwana po sifa, mpaka zimwagike kama Sulemani katika jina la Yesu.
Mm. Yes. Yes. Amina. Amen. Amina.
Bwana po sifa, Bwana po sifa.
Amen. Amen.
Akili yako ikibadilika, mambo yako yatabadilika.
Amen.
Bwana po sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na malkia wa Sheba.
Mm.
Malkia wa Sheba siku moja akasema, ngoja nifanye ziara niende nikamtembelee Sulemani. Biblia inasema kwamba alipofika kwa Sulemani, akaangalia mjengo, akaingia ndani. Alipoingia ndani, Biblia inasema akakaribishwa na Sulemani. Vyombo vikaja vyote ni dhahabu, meza dhahabu, kila kitu dhahabu.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ndio Wafalme kwanza 10 mstari wa 5.
Mm.
Maandiko yanasema kwamba yule malkia wa Sheba alipoona watumishi wake waliovaa mavazi yao, mavazi ya Sulemani jinsi alivyokuwa, Biblia inasema mama wa watu akiwa amekaa kwenye kiti akazimia, tumbo juu, kaanguka chini, kazimia. Maana alichokiona anasema, hata yale niliyosikia nikiwa kijijini, haya niliyoyaona yamepita. Biblia inasema mama wa watu akazimia.
Yes.
Wapendwa, unatakiwa mtu akiona ulivyovaa anasema haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Akiona kiatu chako tu sema haleluya, glory to God, haleluya.
Amen. Amen.
Ukimkaribisha sebuleni, kama ametoka kijijini kwa fulani na kutumia nauli, naomba usafiri uje kunisalimia mjini. Akija akiingia sebuleni, unaenda kama unaingia chumbani, alafu unapita mlango wa nyuma, alafu unakuja unamchungulia dirishani. Unashangaa anaangalia TV, anaangalia ceiling board, akiangalia makochi anapiga piga, hiki ni kitanda au ni kiti? Yale anazimia.
Amen.
Bwana apewe sifa. Huo ndio utajiri na kuombea ndani ya mwezi wa 4. Mwanangu, mambo yako yatabadilika mpaka watu watakushangaa. Wale waliokunyonga wakati umetoka kijijini watasikia habari zako, watasafiri, watakuja, watashuhudia kwa macho yao. Wale waliokutupa wataanza kukutafuta, habari zako zitaelea mtaa hadi mtaa. Yule ambaye alikuwa ni hohe hahe, leo Bwana amemkumbuka. Mwanangu, Bwana amekukumbuka, amenituma nije mbele yako nije kuongea na kanisa la Rama ya kwamba Mungu amekumbuka mwezi wa 4. Mambo yenu yanabadilika, mambo yenu yanabadilika. Nina watu Jumapili leo ambao wamepita kwenye hali ngumu ya kiuchumi, tana mwezi wa kwanza, tana mwezi wa pili, tana mwezi wa tatu, kila mahali ukienda unaona kama milango imefungwa. Leo lango lako limefunguka, leo lango lako limefunguka, leo lango lako limefunguka. Kuna kiasi cha pesa haujawahi kukishika tangu tumeanza mwaka, lakini mwezi wa 4 naona hela, naona hela, naona hela, naona hela, naona hela, naona hela. Wengine watu walioamini maneno haya, Kristo, uchumi wako unabadilika, milango yako imefunguka. Kuanzia sasa ukame umeisha, ukame umeisha, ukame umeisha, ukame umeisha, ukame umeisha. Kayasakata rayakayakarakatea. Nena kwa lugha mahali ulipo, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Karasakata rekayasakatea kayasakata rakarakatarata rekasakatea rosokatarata rayasakatarata kayasakata rekataya sarataya karasakata. Nena kwa lugha, nena kwa lugha tu, nena kwa lugha usonge, nataka mnene kwa lugha tu. Tayasakateka rakayakaratosa tayasakata rayakatarataya lekasakateketea rakanaratarata rakatakaratarata rakataratarata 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 rakatarataratosa yakasakatarataya lerosakataratosha tasakata lirusiliratalia lekasakataratayaso. Inua mikono yako juu. Tayasaka rekatosharataya lepokarataya lekasakatarata raposhkatisarato lekeseketisarataya rataratosaratia kayasakatarataya lepokarakata rasokataratia. In Jesus' name. In Jesus' name. Obokae tena. Yesu. Makarato sakate. Rayazura talabarade. Kama mambo haya inaweza katokea kwa watumishi wa Mungu walio wengi, na mimi nimekwambia mambo mengi ya magomvi unapoyaona, chanzo chake kikuu ni hela. Hata sisi wanandoa wengi, hasa sisi wanaume, ukiwa una hela unakuwa mkali kama mbogo. Mara huna, utafanyaje mkeo asikuombe hela? Ni kurudi nyumbani ukiwa kama shetani, mpaka na shetani mwenyewe anakushangaa. Sababu huyu mtu ni kama amenizidi hasira na ugomvi, na kwa mkali, kuuliza tu kitu, poverty, umaskini. Lakini lao kama Mungu angekujazi kama Sulemani. Baba, nimependa lifestyle ya Sulemani, nimependa maisha yake. Biblia inasema katika andiko ambalo liko hapa, kitabu cha Matendo, Biblia inasema kwamba watu wengi, lile kanisa la kwanza lilikuwa linazunguka. Matendo 2:44, Biblia inasema kwamba walikuwa wanakwenda nyumba kwa nyumba wakila chakula kwa pamoja kwa furaha na kwa mioyo meupe. Lakini pia wakimsifu Mungu, wakimsifu Mungu na kuwapendeza wanadamu. Na Biblia inasema kwamba na pale kanisa la mwanzo likaongezeka, watu wengi wakaokolewa. Kwa nini mwanangu unatumia jasho jingi kwa ajili ya kumshuhudia mtu apate kuokoka? Imagine kama ungeshuka umepiga mgano wako wa hatari, unatembea kama tausi, lakini ndani amejaa Yesu. Unateremsha kioo, unamkuta mtu ambaye anakunywa hapo mirungi, unamwambia Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda. Na unaona maisha yangu jinsi alivyo, Yesu ndiye kanipendezesha. Nakwambia hata kabla hujamaliza ushuhuda, unashangaa mvuta mirungi anapiga magoti. Namhitaji huyo Yesu. Namhitaji huyo Yesu. Lakini mwanangu, kama umepigika, kiatu kimeenda kushoto kulia, unamshuhudia. Baraka zimejificha katika utoaji.
Amen.
Mimi mnaniona mimi hapa,
Mm.
wakati napitia maisha magumu hivyo, my God, kama kulikuwa na mtu ambaye mimi nilikuwa naenda kanisani, sina hela, nachukua shilingi 50 naweka kwenye bahasha.
Mm. Mm.
Uzuri ile kanisa langu lilikuwa linatoa bahasha kwa kila mshirika.
Mm.
Naweka shilingi 50, nakuja naweka madhabahuni.
Mm.
Tukawa tunapitia wakati mgumu sana. Nikisikia mchango kanisani, na baba wa apostle mimi siendi. Hey, apostle anambia utaenda. Mimi siendi. Ambia utaenda. Nakaa nyumbani siendi. Mchango ukiisha Jumapili ijayo naenda kanisani. Huyu mama ndiye aliyenisaidia. Akawa Yuda. Baraba sasa mshahara ukitoka tu pap, anaukata juu kwa juu, aniletea nusu. Roho inaniuma. Lakini yeye nimeenda kanisani kila mwezi kata. Lakini kumbe ndiye alikuwa ananiponya, ananisaidia. Kuanzia pale ndipo nilipoanza kuona milango inafunguka kiuchumi. Lakini mwanzo, kwa sababu nilikuwa na roho ya korosho, mambo yangu yalikuwa yamepinda sana, hali ilikuwa ni ngumu sana. Lakini baada ya kumtii Bwana katika utoaji, milango ikafunguka machoni pangu.
Amen.
Kaanza kuona milango kila mahali, naona milango, milango, kibali, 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 kibali. Kwa damu ya Yesu Kristo, ropa kayesi laratea tarasa talapo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Risu parakatiarate. Kwa moto na damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Moto na damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu hai. Pepo toka kwa jina la Yesu. Moto na damu ya Yesu Kristo, pepo toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Ndio kwa mamlaka niliyopewa na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, pepo toka kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza, vifungo vya kimajini, vifungo vya kiganga, toka kwa jina la Yesu. Pepo toka, rete na moto ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza na kuamuru katika jina la Yesu, toka, mwashe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pepo mchafu inakuamuru katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wa pepo, piga kelele, toka, piga kelele, mwachie, piga kelele, mwachie, piga kelele, piga kelele, toka, piga kelele, chomoka, chomoka, toka, toka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa jina la Yesu Kristo, muda wako umekwisha, kazi yako imekwisha ya kumtesa.
Na kumfunga na kumrudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, chomoka, chomoka, moto Yesu Kristo, piga moto Yesu Kristo, rake na moto Yesu, piga, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, come out in Jesus name. Shika paka tena krate. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ulikopo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unao dhabihu katika mikono yako, endelea. Unahitaji nini mwanangu? Usikae kwa kushangaa. Unahitaji Mungu afanye nini juu yako? Unahitaji nini Mungu afanye nini juu yako? What do you need from the Almighty God? Unahitaji nini mbele za Bwana? Ni kitu gani unachokihitaji? Unahitaji nini mbele za Bwana? Usikae katika hali ya kushangaa. Lila Mungu wako, weka dhabihu juu ya madhabahu, lila Mungu. Mbele za Bwana unahitaji nini mwezi huu? Unahitaji nini mwezi huu? Unahitaji nini mwezi huu? Ni kitu gani unakihitaji mbele za Bwana? Ni jambo gani unahitaji mbele za Bwana? Ni kitu gani unachokihitaji? Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninamleta na huyu mikononi mwako. Natangaza katika jina la Yesu, mambo yake yote yanabadilisha kuanzia sasa. Natangaza badiliko juu yake, nabadilisha maisha yake, naamuru kila vifungo viachie, kadi zote za giza zilizomfunga na kumtesa, vifungo vya maskini, vifungo vya laana, laana za ukoo, madhabahu za ukoo, natangaza zimwachie katika jina la Yesu Kristo. Natangaza funguka, pita na kufungua, ninaamuru funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu na moto ya Yesu. Now, raka na moto ya Yesu, raka na moto ya Yesu. Natangaza funguka, maisha yako nafungua, maisha yako nafungua, maisha yako nafungua. In Jesus name. Simama hapo katika jina la Yesu Kristo. Pepo, pepo ulimfunga huyu binti na kuamuru katika jina la Yesu. Pepo, mwache katika jina la Yesu. Raka na moto ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa moto na damu ya Yesu Kristo, vifungo juu yako, kamba zote za mauti, vifungo vya kichawi na kiganga vilivyokufunga, na katakata vifungo, na katakata minyororo, kamba zote za giza, kamba zote za kichawi, na muru zeyuke juu yako, toka kwa jina la Yesu. Pepo, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Wamcha wewe, unayemtumikisha, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Navunja nira zote, navunja vifungo, navunja kila uchawi, navunja uganga, navunja maagano, maagano mliwekea naye, maagano ya kiganga, maagano ya kichawi, toka kwa jina la Yesu. Navunja mikataba, mikataba juu yako, mikataba ya kiganga, mikataba ya kuzimu, mikataba mliwekea naye, vyakula mlifundisha, vyakula vya mauti, vyakula vya kichawi, vyakula vya kuteka nafsi yake. Leta nafsi yake hapa, leta nafsi yake. Walinzi mliowekea na wakamata, piga toka, piga toka, teketea, chomeka, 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 toka, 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 acha mwili, acha Kwenye maji. Okay. Walipokuwa wanatembea kwenye maji, ghafla nikaona wakawa kama samaki waliokaushwa. Unanipata vizuri? Nikaona kuna shida ya kiuchumi. Ndio maana nimeona wengi kwa wengi wakaanza kuona samaki wamebadilika, wamekuwa kama waliokauka, lakini ukaona wanakimbia bado ndani ya nini? Ndani ya maji. Unanipata vizuri? Kwa unahitaji msaada katika eneo la uchumi. Okay. Nyosha mikono yako hivi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, in the name of Jesus Christ, Yesu Kristo, in Jesus name, in Jesus name. Sugua mikono pamoja, sugua mikono yako, sugua, sugua kwa nguvu, sugua kwa nguvu, kwa nguvu, sugua kwa nguvu. I break every chain. Kwa moto na damu ya Yesu, na kuomba uchumi wa familia yako kuanzia sasa, kila nira, kila uchawi, kila uganga, kila teso, kwa moto na damu ya Yesu. Pepo, wacha ufanikiwe, wacha ufanikiwe, wacha ufanikiwe. Lepakasoliri talarita touch now kwa jina la Yesu Kristo. Lepakasokotalarita larata lekasokotayadia payasekatarareta lata touch now in Jesus name. Maisha yako nimekomba kuanzia sasa ukafanikiwe katika jina la Yesu, in Jesus name. Kila aliyekaa naomba usimame ukiwa na mbegu yako ambayo ulikuwa unaiombea, ishike mkononi, iweke juu mbegu yako, iweke juu mbegu yako. Sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu. Inua sauti yako, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninatangaza kuanzia sasa ninavuka
Ninatangaza kuanzia sasa, linavuka katika ulimwengu wa roho kutoka hali ya umaskini, linaingia, linaingia, linaingia kwenye viwango vipya vya mafanikio.
ulimwengu wa roho kutoka hali
Linatangaza kuanzia sasa, linapoondoka mahali hapa, hii mikono imebarikiwa, hii mikono imebarikiwa, hii mikono imebarikiwa. Ishike pesa, ishike pesa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Natangaza mabadiliko makubwa ya kiuchumi kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Lepakalakatelekaratea lesokotalaratelekratea rosakatalaratelekrate sakatalaretaleritalarai. In Jesus name. Atakuanza kuleta mbegu zako napanda juu ya madhabahu. Baba, Suleiman alichukua maelfu ya maelfu ya mbegu zake akaweka juu ya madhabahu. Ndipo Baba ulipomwambia Jambo lolote la utampa. Watoto wako wamekuja madhabahuni pako, wanaweka dhabihu juu ya madhabahu, ndani mioyo yao kuna jambo wanaliomba, kuna jambo wanakulilia, kuna jambo wanalokulilia, kuna jambo wanalokulilia, kuna jambo wanalokulilia kila mwezi wa nne, kuna jambo wanakulilia.